Mwamko wa wananchi kwa matumizi ya gesi kwa ajili ya kupikia umekuwa ni mkubwa sana, na tunawashukuru Oryx na wengineo wamekuwa wakijitahidi kufika maeneo mbalimbali, na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikijaribu kuweka miundombinu imara na kuwezesha wawekezaji wetu kuweza kuwekeza katika maeneo haya. Kama mnafahamu, wenzetu Oryx tayari wameweza kuwa wanashusha moja kwa moja gesi Zanzibar. Ni hatua nzuri na tunawapongeza sana, na hii maana yake hata ile gharama kupatikana kwa gesi kwa mwananchi itakuwa ni nafuu tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini bado kuna changamoto ya wananchi kuweza kumudu bei ya kurefill au kujaza tena huu mtungi. Naomba tuje na teknolojia ambazo itamwezesha mwananchi kama alikuwa anatumia shilingi 1000 2000 kwa siku kwa ajili ya kununua kuni na mkaa, aweze kutumia gesi kwa gharama ile ile. Zipo teknolojia watu wanatumia, wanafunga mita. Kwa hiyo mtu anatumia kama ilivyo umeme, unatumia unalipia kwa mujibu wa matumizi yako. Naamini tukiliweza hili, wananchi wengi wataamka na wataweza kutumia gesi na nishati nyingine kwa ajili ya kupikia. Na kiukweli hata nyinyi wafanya biashara itawaongezea ile market share, wateja wenu wataongezeka. Kama kuna mtu alikuwa hawezi kutumia hiyo nishati kwa sababu hawezi kupata elfu kadhaa kwa ajili ya kujaza tena mtungi, lakini akiwa na 2000 3000 anaweza kujaza, maanake huyu atakuwa ni mteja wako mpya. Utapata kidogo, lakini kitakuwa endelevu na kwa muda mrefu. Kwa naomba kwenye hili wadau tusaidiane ili kuweza kuwafikia wananchi wenye kwenye hali tofauti tofauti.
Napenda niwajulishe wananchi wa visiwani pamoja na wananchi wote wa Tanzania bara kuwa Oryx Gas tuna promotion yetu kabambe ambayo imeanza takriban mwezi mmoja sasa, inajulikana kwa jina la Gesi Ente. Promotion hii unanunua mtungi wako ama unabadilisha mtungi wako katika mawakala wetu, ambapo utakutana na stika. Stika hii unatakiwa uichune na utakuta namba ambazo namba hizi unatakiwa uzitume katika namba hii ifuatayo 15393, na hapo hapo utatumiwa ujumbe mfupi ambao unaainisha zawadi gani umeshinda. Tumeandaa promotion hii, lengo ni lile lile la kuhamasisha na kukuza matumizi ya nishati safi, lakini vile vile kuweza kuwathamini na kuwajali wateja wetu kwamba kile tunachokipata pia tunafikiria kukirejesha kwao, lakini kuwafanya wateja wetu wawe na uaminifu zaidi juu ya kampuni yetu, bidhaa yetu pamoja na huduma yetu. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wa visiwani, lakini pamoja na Tanzania bara wajitokeze kwa wingi kushiriki katika promotion hii, kwani zawadi ni kabambe. Kuna zawadi za pikipiki, baiskeli, mahelmet, mikoba ya shule, vibiriti, majiko ya gesi na zawadi nyingine kabambe. Kwa hiyo msikae nyuma, tunaomba mjitokeze kwa wingi ili mjishindie zawadi hizi.
Mi nahisi watu tuendelee na amani na utulivu, kwa sababu bila amani hakuna kitakachokuwa, na bila ya amani sisi tuliona watoto wenye ulemavu tutazidi kuwapata na wengine. Kwa vile mi ningeomba jamii yote kwamba tukaeni, kila mtu atajua mwenyewe itikadi ya chama chake, lakini utulivu ndo kila kitu, amani ndo kila kitu. Bila amani hatuwezi tukapika, bila amani tusingekusanyika hapa. Lakini vile vile niwashukuru taasisi ya Weza kwa kuniwezesha mwaka jana kunipeleka kule katika mkutano huo Dar es Salaam, na nikarudi baadaye ndo nikasikia habari ya itunzo, ndipo nikagombania. Hata hivi Weza wameniwezesha kunitafutia tiketi ya kwenda kule bara na mambo mengine. Nashukuru sana sana sana. Na hata sasa hivi nimewakabidhi timu ya Special Olympic ambayo kwa iko chini ya Weza kwa sasa hivi, wanasaidia kuanzia nauli, lakini chai na mambo mengine, na wapo hapa katika kiwanja hichi cha Ngome wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya Afrika nchini Afrika Kusini.
Hapa leo uwanja wa Ngome tarehe 21 mwezi wa 9 2025 kwa lengo la kuadhimisha siku ya usafi duniani, jambo la mwanzo. Jambo la pili vile vile ni kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika kampeni yake ya matumizi ya nishati safi na salama nchini Tanzania. Kwa hiyo ndo jambo ambalo leo limetukutanisha hapa kwa pamoja. Na kama unavyojua Weza, licha kwamba ni watu ambao wameamua kuendeleza soka la mpira wa miguu kwa wasichana Zanzibar, lakini hawafanyi katika soka tu, lakini vile vile Weza wana program nyingine mbalimbali za kielimu. Na leo kwa vile ni siku ya usafi duniani, tumeamua kuwakusanya wazazi, lakini vile vile tumeamua kuikusanya jamii ya Zanzibar kwa lengo la kutoa elimu waweze kufahamu umuhimu wa matumizi ya nishati salama na nishati mbadala na salama ambayo ni mzuri kwa afya, lakini vile vile ni mzuri kwa mazingira.
Leo nimefurahia kutolewa kwa zawadi hii ya gesi yenye kampuni ya Oryx, na tumejifunza mambo mengi kutoka kwa mkurugenzi wetu aliyetupa gesi hizi, kama afya, tuepukane na magonjwa ambayo yanasababishwa na kuni, mkaa, kama magonjwa ya macho na magonjwa mengine.